Kushout. Ya nini? Tukuwe na mkutano ambayo iko organized. Si ndio? Yes. Nimegundua nyinyi Waluya. Wacha niseme tu hivi. Kinyoze mmanyile khulia bindu ne musilile tawe.
Baloma.
Kuna watu hapa hata ukimfinya kitu anatoka tu kama amenyamaza. Wengine amepewa tu so anapiga kelele town mzima. So, can we agree on some ground rules? Mimi ni mtoto wenu, mimi ni kijana wenu, mimi ni mfanyikazi wenu. Mumeniambia nikimaliza hivi vitu tunafanya oversight nikuje tuongee. Will we be ordered?
Yes.
Chairman yako wapi? Nani ata kuja uongoze hii mkutano. Kuja uongoze hii mkutano. Kwa sababu sisi ni watu wakubwa.
Tulia.
Waluya nini?
Tafadhali tukuwe na discipline kidogo, mkutano ishe haraka.
Kama una issue ya kusema, chair, mimi niko hapa.
Be careful.
These people indicated ya kwamba kuna mambo mnataka nisikie. Hatuwezi kuja tu Busia alafu tutoke kabla hatujasikiza wananchi, si ndio? So out of that respect, mimi nakuachia wewe hii mkutano. Senate inaendelea saa hizi, si ndio?
Ndio.
Saa hizi ni 5 minutes to 3. Tunaweza chukua dakika ngapi max?
Just 10. 10 is enough.
10 minutes. Thank you for being considerate.
10 is enough.
Na hao wenye wamesimama nyuma yetu wako na sisi hapa.
Nyuma huko wewe.
Wanapenda nyuma.
Hiyo crowd kuje huko.
Wewe zunguka hivi. Zunguka nyuma huko.
Kama wewe kutoka nyuma uende.
Sasa kama hayuko huku nyuma sasa atasikia nini? Haya, so chair, tukisha establish ground rules, tuseme 10 minutes tupige story kidogo, alafu ona sasa.
Wewe kiongozi. Kiongozi. Haya.
So hata mimi nawapenda lakini unajua kuna ile upendo inauanga.
Wewe ni senior. Wewe ni senior.
Chair, tuendelee sasa.
Nadhani kitu cha kwanza tunashukuru Senate kuletwa Busia, maana Busia kuna shida mingi. Nadhani vile mmekuwa hapa mmeona Busia hakuna chochote kimefanyika na county government. Hata choo hakuna choo imejengwa ikaisha. Nadhani nyinyi mmetembea kwa ground mmeona hii uwanja vile ika hapo, wakati tulikuwa tunavaa sufuria kwa kichwa ikabomolewa, haijai jengwa na mtu yoyote.
Ilibomolewa na nani?
Ilibomolewa na Otuoma.
Yeye mwenyewe alikuja kubomoa.
Alileta goons na polisi wakakuja kuattack watu huko wenye walikuwa wanaandamana. Hapo ndo penye hii uwanja ilibomolewa. Yes.
I think tunaenda very fast, eh? Chukua mama mmoja aongee, Piwa utaongea dakika moja hapa, alafu tuongee, alafu chairman atafunga. Sawa chair? Ah, Piwa simama hapa hapa uongee. Jenda pia tukue nayo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hata mimi pia nafurahi kwa hii nafasi. Umefanya vizuri kukuja, at least tujue shida zetu. Sisi kama hapa Busia Senator tuko na shida kubwa sana ni ukabila. Na ukabila inaletwa na gavana wetu. Inafika mahali anasema makwekwe sijui nini watoke. Na kitu yenye ilifanya hii stadium ibomolewe ni hiyo wakati yenye kulikuwa na maandamano. So ile yenye wanakimbiza watu na akaleta magoons kutoka Busijo na maaskari wakawa wanabomoa ndio ikabomolewa. Na pia tuko na shida juu waliua watoto wetu wengi sana. Hiyo bado tunalia.
Asante.
Asanteni.
Haya, nadhani tunaenda kwa haraka kabisa. Mwenye na jambo Gazela hapa hapa.
Mwenye ako na issue ingine yenye
Haya, Gazela hapa ongea dakika moja huyo.
Mimi kwa majina naitwa Gazel Thomas.
Activist wetu.
Mimi ni mwanaharakati hapa Busia, na kitu ningependa tu kusema ni asanti sana kwa senators kufanya kazi yenye katiba inawaruhusu ya oversight. Mnafanya kazi vizuri tangu mkuje, tunaona kwa runinga zetu mnafanya kazi vizuri kweli kweli bila kupendelea side yoyote. Sisi kitu tungependa tu mtusaidie nayo hapa Busia town. Mimi personally mimi ni Mluya, but sisi ni cosmopolitan hapa Busia town. Tuko na Warwanda, Waganda, Wasomali, Wajaluo, but hapa chini sana sisi tumelelewa hapa chini na Wajaluo ni wengi sana hapa chini. So ukiangalia hii stadium kuwa kwa hali kama hii ilikuwa tu affected kwa sababu governor ndiye alikuwa mtu ya kwanza kutoka ODM kujiunga na UDA. Na wakati alikuwa mtu wa kwanza akakuwa sympathizer wa president, na sisi bado tulikuwa na ile msimamo ya kubeba sufuria, hali ya maisha ilikuwa juu sana. Sasa governor akaamua kuwa personal na sisi. Sasa akaamua kubomoa uwanja ndio tuone vizuri. Juu sisi tuko pia na hii ndio defense yetu. Tuko na watch tower tunaangalianga hapo. Tunaangalianga polisi na tano tumepita huko polisi. So governor akasema acha bomoa hii uwanja, Otuoma bomoa hii uwanja tuone vizuri. Akabomoa tukaonana, lakini bado tulimlemea. Lakini si kitu tunaomba muongeleshe gavana wetu hata mkienda. Najua hata kama itakuwa nje na hiyo, sisi wote ni Wakenya. Hawa Wajaluo wenye anachukia sana pia ni Wakenya. Na in fact Si kwa ubaya, lakini mimi naamini Wajaluo ndio walipigia Otuoma kura 100% kwa ile spirit ya Raila Amolo.
Chama ya ODM. Ni kweli.
So kitu yenye iko, muongeleshe governor awache ukabila. Hiyo ndio kitu imekuwa shida kubwa sana hapa Busia. Tulibomolewa hizi maduka. Kwa mfano hizi duka unaona zimejengwa hapa zote, zimejenga eneo letu. Hapa mama zetu, wajomba wetu ndio walikuwa na maduka hapa. Lakini akabomoa yote, akasema Wajaluo waende wajenge Siaya. Sasa sisi hata Waluo yenye tulikuwa na duka hapo tukakuwa affected because tunatreatiwa kama Wajaluo. Sasa hapo Wasamia, hizo duka zote za Wasamia sub clan moja walitolewa huko, akakuja na maduka hata Wanjala, unaona zile tano ni duka za Wanjala 1,
Na majibu ofisa.
Gani hizo?
Wanjala MP mzima, then chief officer.
Wapi?
Hizi unaona
Hizi duka unaona zime face the other side.
Hizo za mawe hizo hapo juu.
hizo chini hapa.
Kama Wanjala ni mbunge na ako na mshahara na ako na zaidi ya duka 14 kwa hii town, hata huko taxi park Wanjala ako na mani. So walimupea hiyo ndio akuwe loyal kwa Otuoma. So tunasema tu vitu kama hiyo ukabila muache. Sisi Busia hapa tumeoana na Wateso, tumeoana na Wajaluo, tumeoana na Wakikuyu, tumeoana na Wameru. Tunaomba tu gavana yetu awachane na ukabila. Sisi tunataka kuishi vile tulikuwa tunaishi, hata asipojenga stadium atuwekee tu dawa pale juu mtu kugonjeka ni kitu ya lazima. Senator Sifuna sisi tujaiona dawa kwa hiyo hospitali. Ojaamong tulikuwa tunasema haja perform, lakini ungeenda hapo ungekosa tu dawa wiki moja, wiki mbili na dawa inakuja. Watu wanatibiwa.
Tunaenda sida tunanunua dawa.
Sasa hii hata mama akienda kuzaa hapo sasa hii anaenda na spirit. Ananunua paka wacha gloves, wanasema gloves, ananunua kila kitu.
Summarize.
So sisi tunaomba mwambie gavana wetu akuwe tu na utu. Kama amekula hiyo ingine miaka mbili tatu, hii miaka ingine mbili akuwe na utu kidogo. Mochari yetu inanuka iko pale, sijui kama umefika. Mochari 10 by 10. Haijawahi jengwa hiyo mochari, iko na 35 years. Tunaomba tu atufanyie kazi. Thank you.
Asante. Haya, tuko hapa na ndugu yetu nini Gideon anataka kuongea. Dakika moja hizi.
Habari yenu.
Nzuri.
Mimi niko na jambo moja peke yake kwa SG na nataka kuongea kama mwanachungwa. Hii maneno yenye inaendelea hapa baada ya grassroots ati Otuoma anachukua chama kwa nyumba yake, tunakataa Otuoma hapa. Sisi maneno ya ODM atuachie, na kama ni ngumu Odanga aendelee kuwa chairman ya ODM hapa Busia, na asipofanya hivyo mimi kama aspirant itabidi nihame Chungwa, na mimi ni mwanachungwa.
Kabisa. One term.
So mi naomba kule juu, mkiwa huko juu muhakikishe ODM Otuoma kae mbali na ODM. Asante.
Asante. Si tunasema hivyo? Wapi salamu ya senator? Senator, wapi salamu? Aone kwa mkono salamu ya senator. Tumemkaribisha. Kabisa. Tumemkaribisha. Wamama hai. Vijana ria. Warembo out. Naona mko chonjo kabisa. So mimi nataka kusema kwa ufupi sana. Bwana Seneta, tumewakaribisha sana hapa nyumbani. Mimi ndo nilikuwa engine ya timu Otuoma. Nimetembea na Otuoma kuanzia 2011 akiwa MP kule Funyula. Kwa CIDP ya Busia County, hii stadium ilikuwa, hiyo referral ilikuwa, campaign manifesto yetu tulikuwa na mambo ya dawa kwa hospitali, nurturing talents, mambo ya stadium, mambo ya kutoa matope hii town. Electricity. Cha maajabu ni kwamba hiyo manifesto yetu hakuna yoyote imetekelezwa back up to date. Hapo ukiingia hapa ni choo, ni mavi yote. Changing room hapa. Hatuna changing room. Vijana wanahangaika. Alafu mtu anachukua 4.9 million hadi kutuma mtu kumwangalia kama hii ni referral. Na vijana wetu wanacheza hapa mpira mguu tupu. Hakuna uniform. Hiyo 4.9 angeweka kwa vijana hapa inue uniform na buti, tungekuwa tunacheza kwa heshima. Bwana Senator, ile wizi inaendelea hapa si hata wizi, ni uchawi tu wanatufanyia. Hii si wizi. Si ni ukweli? Tunakubaliana? Hii si wizi, ni nini? Uchawi. Shetani afanye nini? Ya pili, bwana Senator, ile kitu tumefanya hapa Busia County, maendeleo ni moja. Amechukua 500 million amejenga barabara kwenda kwa boma yake. Hiyo ndio kitu amefanya peke yake. Uzuri sisi tunasema amejenga barabara ya kupeleka nyumbani kwa heshima. Kwa hivyo sisi tunasema pamoja kwamba Otuoma ni one, Otuoma ni
Amejenga toll gate hapa tumekuja.
na huyo mwenye Sifuna ulisema pale kwa rali ya baba tarehe 15 Januari kwamba nyoka kwa nyumba, chura kwa nyumba, tumechoka na Otuoma. Nyoka ameingia kwa nyumba, sisi tunasema hivi, nyoka akiingia kwa nyumba hatutachoma nyumba yetu ya ODM. Tutatupa samadi ndani, atoe kichwa, alafu fimbo. Otuoma aende nyumbani ama asiende? Karibu SG. Karibu SG.